Nini? Wewe, acha masiala. Umefanya majanga gani tena Amina? Mungu wangu. Upo kituo gani? Sawa, nakuja.
Mke wangu, kuna nini?
Amina amekamatwa.
Amefanya nini?
Hata sijui, hapa naongea huku analia. Kaniambia nini nikamsaidia kumtolea dhamana. Hajaniambia hata shida nini, kaniambia tu njoo. Sijui hata kuna shida gani.
Mke wangu, kamtolea zamana.
Ndiyo.
Sasa unajua je kama unajua kafanya kosa gani? Je kama ameua?
Ndio hapa inabidi niende nikajue huko huko ili nijue tunafanyaje. Siwezi kumtelekeza. Maana hapa naongea naye anaonekana amechanganyikiwa. Na amelala utuo tangu jana.
Mke wangu, yani hapo ifaga una huruma wewe. Na huyo Amina wako huyo.
Huyu rafiki yangu mume wangu. Amenisaidia kwenye mambo mengi sana, nimetoka naye mbali. Siwezi kumwacha. Kama liko nje ya uwezo wangu, nitakushirikisha tujue tunamsaidia. Kama naweza lazima niende nikamsaidie.
Haya sawa. Ila mwambie awe makini na mambo yake bwana. Je, asubuhi asubuhi.
Loveness, ninaweza kwenda kukusaidia kutoa msaada?
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu?
Nijibu swali nilokuuliza. Ninaweza kwenda kukusaidia?
Hivi wewe lini utaacha kunifuatilia? Unajua kuna kuelekea uvumilivu utanishinda. Yaani nitashindwa kabisa kukuvumilia. Nitaenda kukuripoti polisi na unajua nini kitatokea. Usitake tuwe maadui.
Ah, ni sawa. Lakini kabla hujanifunga, yani kabla hujaenda kuripoti polisi, nitahakikisha nitakuwa nimeshaivunja ndoa yako. Yani win to win. Unaionaje hiyo? Umeipenda eh?
Ken, yaani katika watu ambao nawachukia kwenye maisha yangu ni wewe. Na kuchukia kuliko hata ninavyomchukia wewe shetani.
Mimi nimekuuliza kitu kimoja tu. Ninaweza kwenda kukusaidia kutoa msaada? Na wala sijaja hapa unifokee wala tupigizane kelele. Tafadhali, kama unahitaji msaada wangu, niambie.
Huna msaada wowote unaoweza kunipa wewe kwenye maisha yangu. Baradhuri mkubwa wewe. Haya, kabla hatujafika popote naomba niambie kwanza, maana siwezi kufika toko nyumbani kabla sijajua tatizo ni nini. Umefanya maswaibu gani?
Loveness, kwanza naomba unisamehe shoga yangu.
Nikusamee mimi tena? Mimi ndo nilokuweka ndani.
Sio uloniweka ndani, lakini kwa sasa nilolifanya nataka kuambia hapa. Naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea.
Ehe, hebu niambie tu, achana mambo ya msamaha.
Unajua Ken hajaanza kutafuta leo wala jana. Ken ameanza kutafuta muda mrefu sana, tangu miaka 3 iliyopita. Alinitafuta mimi akiwa Dodoma. Akaniambia shida kubwa ni kupata wewe. Akaniandalia maandalizi yote ya safari, akanitumia mpaka nauli. Nakumbuka kipindi kile nikamwambia kwamba bibi yangu anaumwa nataka nikamuone. Sasa kipindi kile nilikuwa siendi kumuona bibi. Nikaenda kuonana na Ken. Kufika kule sasa nikashangaa mazingira anayokutana naye. Nimekuta akiwa nadhifu sana, akabadilika na maisha mazuri. Akanishtua, huyu Ken mbona ghafla hivi kawa na maisha mazuri? Okay, yeye akaniambia shida yake kubwa ni kukupata wewe.
Kwamba amehangaika kwa muda mrefu sana kutafuta lakini ameshindikana. Kwa hiyo ananiomba mimi nimsaidie nini akupate. Pajua anapokaa, otherwise nimkutanishe na yeye. Ni kama mimi Loveness alipo sipajui kwa sababu nimepotezana naye muda mrefu sana. Kwa kuwa yuko umeshaolewa shoga yangu, nikaamua nimdanganye. Nikamwambia Loveness mimi alipo sipajui kwa sababu nimepotezana naye muda mrefu sana. Akaniambia sio kweli. Nikamwambia ni kweli. Kwa sababu gani? Mimi simu nilipoteza. Baada ya kupoteza simu, mawasiliano yangu mimi na yeye akafanya nini? Akakata. Baada hapo akaniahidi kunipa milioni 2 ili tu nimsaidie kupata. Nikaingiwa na tamaa mama, kama unavyojua pesa ni shetani. Pesa lazima ikuleve mama.
Vipi bosi, mbona umenitia sehemu hatarishi kama unataka tuzungumzie nini?
Nilikuja kukiona chakula changu hapa. Nimeondoka sasa hivi japo kanichanganya sana.
Unajua bwana, una balaa sana. Alafu unajiamini kupitiliza. Sasa ndugu yangu, uone ya mazingira sio mazingira rafiki kabisa.
Oti, nimekuita hapa na jambo moja tu. Unajua kwanza kujiamini ndo sifa kubwa ya mwanaume. Na jambo nataka tuzungumze, lakini kama kweli ulivyosema mazingira sio mazuri, ukipata muda njoo nyumbani na mpango mpya. Sawa?
Sawa, haina noma, nitafanya hivyo.
Usiache sasa. Okay.
Nikaingia mkenge, ikabidi nimdanganye tena uongo mwingine, nikamwambia hivi kwamba Loveness kwa sasa yuko wapi? Yuko Tabora. Kwa hiyo kama unamtaka nenda kamtafute. Akakubali. Mimi nikachukua pesa zangu nikatia mfukoni, nikarudi zangu Dar. Sasa nahisi fika kaja kulipiza kisasi. Baada ya kwenda Tabora huko nahisi kata kwa kutafuta, akakukosa, akaona ha, kumbe alifahamu mtu mjini kanidanganye. Sasa ngoja nikamkomesha.
Amina, umenikosea sana. Yaani umenikosea mno. Sikutegemea hata wewe unaweza ukanifanyia mimi hivi. Na kwa nini hukuniambia siku zote hizo? Mpaka sasa hivi matatizo yanaanza kuwa makubwa. Mimi si ningejua kama natafutwa muda mrefu ningejua namuepuka vipi.
Ni tamaa tu mpenzi wangu iliniingia mimi, hata kama nimefikiria milioni 2 uwekee mezani, ungeshindwa kudanganya chochote kile upate hela.
Haya, hizo milioni 2 ndo zinakutokea puani hapo. Aliyokuambia kuna kitu cha mtu kinaliwa bure nani?
Ndio maana nikaanza kuomba msamaha, najua nimekosea.
Haya, na hizo pesa zote ulizifanyia kitu gani cha maana? Na sijambulia hata senti kwenye hiyo hela, lakini sasa hivi kwenye matatizo nakuja kuyabeba kama ya kwangu.
Wewe nitafanyia kitu gani cha maana? Kama unavyojua pesa usiotolea jasho. Yaani hata sielewi imeishije. Yaani maisha kama vile kama pesa za majini. Ila mama, tuachane na hayo. Mimi ninachokuomba sasa hivi unisaidie tu na kumwambia Ken anisamee, maana kunapoelekea mimi atakuja kunitoa roho na hiyo hela. Wewe mwenyewe unajua sio rafiki yetu, ni kwenye shida na raha, ni kama ndugu yani. Sasa mimi nilikosea sawa, lakini nimeomba msamaha, nahitaji kusamehewa.
Sawa, nitajaribu.
Asante mamangu.
Beyonce.
Niambie.
Kwani leo hutoki?
Nipo. Leo sitoki.
Sasa kwa nini hutoki?
Kwani lazima nitoke? Yaani ni sheria kwamba kila siku Beyonce humu ndani lazima atoke?
Amna, mimi nishazoea ni mtu wa safari, asubuhi umetoka, mara umeenda kusuka, mara umeenda kufanyaje, mara unatolewa out, mara Julia amekuja kukuchukua. Yaani kwa nini sasa leo hutoki jamani?
So kila siku. Kwani hapa si kwetu, yaani nikijisikia natoka, nisipojisikia nipo.
Sasa naona leo tu umekaa hapa toka asubuhi au unaumwa?
Siumwi.
Kwani nimegombana na Juli tena?
We binti, jishikilie. Sawa? Yaani jishikilie kabisa, yaani usifike mbali. Maana nijua vizuri akili yangu.
Kwa sababu nimeona umekaa hapa, kajua baba mmegombana na stress. Ungeenda hata beach hata ukatoe hata stress.
Kwani kuna tatizo? Mbona unang'ang'aniza sana mimi nitoke? Yaani unatoka unatoka unatoka. Kwani kuna shida gani? Unataka ufanye nini yani mchana leo? Au una misukule humu ndani wakati tukitoka unawalisha?
Ah, Beyonce umefika mbali jamani. Mimi kosa langu kukuuliza tu jamani kama unatoka.
Hem, toka ukafanye kazi zako. Usinitibue sasa. Toka! Kuja kuniharibia siku yangu bure.
Basi nisamehe.
Kanganya kwa tuondoke.
Ah, unai. Sasa kwani leo hatoki? Siku zote huwa anatoka. Leo kilichomfanya hatoki ni nini? Ah, sitakuja kuhusu mpenzi wangu wote jamani, tumekubaliana kuonana. Sitajua simpendi. Sija akatafuta mwanamke mwingine, maana mimi muda wote niko tu busy. Au kanishtukia huyu Beyonce. Mbona kila siku anatoka? Ah, hii kazi inaenda kunishinda sasa. Sasa nitumie mbinu gani nimtoe? Kila mbinu nimejaribu imeshindikana. Au kahisi kwamba leo natoka. Ananisinya huyu mimi. Chongo sijui atanifikiriaje. Sitaniacha jamani. Lakini nitajua. Lazima nitoke. Lazima nitoke. Lazima nitoke, labda sio mimi.
Niambie barafu moyo wangu. Kipenda roho changu. Uko poa mama?
Kenny, nimekuita hapa sio kwa ajili ya mahusiano wala mapenzi. Nimekuita hapa tuongelee swala la Amina. Ameshanielezea kila kitu kilichotokea kati yenu. Naomba nikuombe kitu kimoja. Hiyo pesa ni ndefu sana. Hawezi kuilipa yote kwa pamoja kama unavyotaka. Tunaomba umpe muda. Hali yake ya kiuchumi sasa hivi sio nzuri. Hana uwezo wa kuihimili hiyo hela. Mpe muda walau apunguze hata kidogo kidogo.
Loveness. Mimi nilizani umeshajua kila kitu sasa kwa Amina. Tutakuja hapa tuongelee mapenzi, upendo wetu, mapenzi yetu ambayo tumeyapoteza kwa muda mrefu. Leo unaongelea hela tena mama. Eh?
Kenny, naomba unisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini zaidi. Mimi sijaja hapa tuongelee mahusiano. Naomba unielewe. Ili lililopo mbele yetu ni kubwa, ndio maana nimekutafuta. Hiyo pesa sisi hatuwezi kukupa moja kwa moja. Mbona huna huruma wewe? Kwani wewe hujakosea mpaka hapo ulipofikia? Hujawahi kuteleza, hujawahi kufanya makosa. Hivi kama Mungu angeamua kukuadhibu kwa makosa yote ambayo unayafanya, ungekuwa unapumua hapa sasa hivi? Hebu kuwa na roho ya utu basi, kuwa na roho ya ubinadamu. Huyo ni binadamu kama wewe.
Loveness, unaongea vitu vingi sana, lakini tambua hata mimi hapa, mimi sijakufanyia kosa lolote ambalo unashindwa kunisamehe sasa hivi. Na hata kama Mungu sasa, Mungu na yeye, yani na yeye angekuwa anataka kulipiza, unaona ungekuwa uko sawa? Tafadhali. Mimi nadhani wewe unatambua mimi nikitaka kumsamehe huyu Amina ni kitu gani ambacho natakiwa ufanye. Mbona mimi unanihukumu eh? Mimi kudai hela zangu hapo unaona kama nafanya kitu kibaya sana, si ndivyo mama? Lakini wewe kuninyanyasa mimi kihisia hivi ninavyohangaika ninavyoteseka, unaona ni sawa kabisa.
Lakini Kenny, ungemsikiliza Loveness anavyosema.
Wewe mwizi ndo usiongee kabisa.
Wewe ndo unanipatia mimi hizi tabu. Miaka mingi nyuma huko ungekuwa ushamwambia huyu kila kitu. Unafikiri mimi leo ningekuwa namhangaikia hapa? Eh? Loveness mama, tafadhali. Mimi sitaki tuongelee masuala ya hela. Kama mimi na wewe tukiwa sawa, hata hizo hela sitozitaka mama, tafadhali.
Huo upuuzi unaotaka mimi siwezi kufanya. Tupe muda tukulipe pesa yako kidogo kidogo kwa awamu.
Kama unataka nimsamehe huyu, wewe unajua ni kipi ambacho unataka kukifanya. Kwa sababu nimejaribu kukuongelesha kiustaarabu, unakataa na unashindwa kunielewa. Ukitaka huyu nimsamehe, wewe unajua nini cha kufanya.
Mi akili yangu imesha corrupt Amina. Kufanya huo upuuzi anaotaka nifanye Keni, mimi siwezi. Yaani hata nife nizaliwe tena, siwezi kufanya hivyo. Yaani siwezi kuuza utu wangu kwa sababu ya mambo ya kishenzi.
Usiseme upuuzi, utakuwa kama unanikashifu. Unajua mimi sasa hivi nipo katika wakati mgumu, sielewi. Sasa unakuja kuniambia mimi maneno kama hayo yananiumiza.
Hapa hatuna namna zaidi ya kutafuta tu hiyo pesa tumlipe, na sijui hata tunaipatia hapa. Vinginevyo hatuna msaada mama, tutarudi tena jela.
Sasa hiyo pesa tunailipaje? Wewe unajua kusema hali yangu sasa hivi ilipokuwa ni ngumu. Sina moja wala 11. Mimi napata wapi hiyo pesa?
Sasa Amina, wewe ukisema hivyo mimi unanivunja moyo. Wewe mwenye matatizo unaongea hivyo. Mimi mtu wa msaada nisemaje? Yaani hapa nitakiwa tugaragauke tujue tunafanyaje, vichwa vipasuke. Na mimi usinitegemee kwa 100%, hali yangu unaijua, nilishakuelezea.
Hapa cha kushukuru umekuja kunitoa hiyo jana. Haya, usingekuwa mimi singelala kule.
Haina hata haja ya kuongelea hayo ambayo ameshapita. La muhimu ni hili lililopo mbele yetu. Tunalisovuje?
Yaani hapo jaribu basi kuongea naye tu anivumilie mimi nipe kidogo kidogo. Maana kulipa kwa mkupuo kama anavyotaka mimi sitaweza. Hata kama ndio atakaonisaidia, lakini kwa mkupuo hivyo anavyotaka yeye hatutaweza. Milioni 2 sio kipande kidogo mpenzi wangu kipindi kama hiki.
Niongee naye mimi tena.
Hata ndo anayekuelewa ndo sasa tutafanyaje? Mimi hataki kunisikiliza kama pale mwenyewe ulivyoona. Nimetaka tu kuongea kanikatisha juu kwa juu. At least wewe anakupenda yule.
Hivi nikuulize kitu Amina.
Niulize.
Ili tatizo lingekuwa upande wangu, wewe ungekubali kufanya hicho kitu anachokitaka ili unisaidie? Umeona huo ulakini unaupata? Na mimi kwangu ndo hivyo hivyo.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Ngoja nikatulize akili kwanza, maana mpaka sasa hivi sina wazo lolote.
Kuna series mpya imetoka inaitwa Chumba Namba 17. Ebana, ni bonge moja la series. Kama wewe ni mpenzi wa movie kali, series kali za kusisimua, hakikisha hii haikupiti. Series hii inapatikana kwenye application ya Soga. Nimekuwekea linki kwenye description. Hakikisha una download application and then una enjoy the movies.